Viongozi wa siasa, wafanyabiashara na wasomi wametakiwa kukuza desturi zilizojikita katika mfumo wa kupokezana uongozi kwa vizazi vijavyo ili kufanikisha mwendelezo wa uadilifu katika jamii. Akizungumza baada ya kuvikwa shahada ya heshima katika uongozi na uhisani, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kununua na kuuza mashamba ya Optiven, George Wachiuri, amesema uongozi kwa njia ya uhisani na utumishi ni bora kwa kukuza vijana walio na malengo ya kuwa viongozi. Tuzo zake Wachiuri zilitokana na juhudi zake za kuwafadhili watoto kutoka familia maskini katika kaunti zote 47 ili kuwawezesha wapate elimu kuanzia msingi hadi vyuo vikuu.
Leadership. We need to offer this kind of leadership so that we are able to create opportunities for other people. We are able to build our nation. We are able to create the future of our country, the future of Africa. And these honorary degrees that I have gotten within a week, these honorary degrees belong to the people working for Optiven, belong to the many children that we support across 47 counties. This degree belongs to the people that I mentor. There's a mentorship program that we mentor other business people to grow our nation, to grow their businesses, to expand their businesses. I'm calling upon the business owner, the entrepreneurs, wherever you are working, be a person who develops other leaders. It is a disaster to develop followers. Remember, when you develop leaders around you, you as a top leader, you also relax because people are working for you.
Katika taarifa ya tanzia,